Bwana Movie mtazamaji wa BonaTV, ni muda mwingine tena tunakutana kwenye Bona Story. Ni place ambayo unaweza kupata story zote ambazo zinakuwa zina trend kupitia mitandao ya kijamii na sehemu zingine za watu maarufu au mtu yote ambaye amefanya kitu kama kimeleta gumzo fulani, lazima tupite nacho kwenye Bona Story. Leo kwenye Bona Story ni naye mtu mzima wa kumuita Mo Dewji. Huyu ni tajiri mkubwa sana na ni investor wa Simba Sports Club. Yeah, tunajua hivyo, au sio? Twenzetu, kuna story yake ambayo tunayo leo, tuangalie funny clip then tuje kusoma story yake. Bwana, kama ilivyozoeleka kwamba mtu ukishaweza kufanikiwa kimaisha na kufikia stage fulani hivi, yani inamaanisha kufanikiwa kama ulikuwa hauna nyumba ukawa na nyumba, kama ulikuwa hauna gari ukawa na gari na vitu kama hivyo, na kuanza kuinvest sehemu nyingine, yani inamaanisha kuwa unachukua pesa yako mfukoni na kuanza kuanzisha biashara zingine ndogo ndogo. Huyo mtu tunaweza kumuita tajiri kwa jina letu la Kiswahili, au sio? Na tumeshaweza kuwashuhudia matajiri wengi sana ambao tunao hapa nchini Tanzania. Sasa swali linakuja, kama wewe ni tajiri, unahisi ni kazi gani ambayo hauwezi kabisa kuifanya eh? Kabisa, na unapokuwa tajiri kwamba una mafanikio na una pesa kibao, kuna kazi gani ambazo huwezi kuzifanya? Lakini Mo Dewji ambaye ni investor kupitia club ya Simba Sports amekuja kutochea kwenye page yake ya Instagram kitu ambacho amekifanya, na kwa hiyo kazi ambayo inaonekana anafanya imeleta taharuki kidogo na comment tofauti tofauti. Hem, tuangalie kitu gani ambacho amekifanya Mo Dewji.
Mwambie apeleke pole pole. Pole pole.
Bwana, mimi na imani utakuwa umeshangaa sana na kuona vitu kama hivyo, lakini niamini mimi, hata ukiwa tajiri kiasi gani, kuna kazi ambazo unaweza ukajishughulisha nazo na uwezo wa kufanya ipo. Na imani itakuwa watu wameshangaa sana kwa Mo Dewji kufanya kwa upande huu, lakini ni mojawapo tu ya njia ya kuleta ukaribu baina ya watu ambao wapo chini kidogo, labda ya level ya maisha yake ambao hawezi kukutana nao, basi kupitia kazi hizo hapo unaweza ukakutana nao na kujenga urafiki mkubwa zaidi. Yangu ni hayo tu kupitia Bona Story, behind the camera kumuita Jeez.